Abarikiwe yule ajaye kwa jina la Bwana. Eti sijue kama kuna watu ambao wamekuja kwa jina la Bwana hapa. Wako ambao wanakuja kwa jina la Bwana, wako kanisani. Nimekubariki kwa ile andiko basi. Biblia inasema abarikiwe yule ajaye kwa jina la Bwana. Biblia inasema basi Mariamu alipofika pale alipokuwa Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungali kuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia kwa machozi. Ninasoma 38. Basi Yesu akiwa akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nao ilikuwa ni pango na jiwe limeweka juu yake. Yesu akasema, liondoni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Napenda tusome Waefeso sura ya kwanza mstari wa 22. Biblia inasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka kweli kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Hapa katika kitabu chetu cha Wakorinto tusome pia Wakorinto wa kwanza sura 15, sura 15 mstari wake wa 18, 14. Biblia inasema hivi: tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Amen. Amen. Nilisema kama nikisema amena unaniambia amen. Amen. Nilihubiri hapa nikasema kama Yesu ni ufufuko. Wale ambao hawakukuwa labda leo usikie kama Yesu ni ufufuko. Napenda ambia mwenzako, nisaidie kufikisha ile ujumbe, umwambie kama Yesu ni ufufuko. Ambia mzuri, Yesu ni ufufuko. Yaani Yesu wakati alipofika, mpendo, alikuta kuna kundi la watu wanaoitwa Wasadukayo. Na hawa watu hawakuamini ufufuko. Hawa watu waliwaza unywe, ule, fanya dhambi, fanya kila kitu unachotaka duniani. Unapomaliza kufanya hivyo, umekufa na maisha yako yameishia hapo. Hiyo ni imani ya Wasadukayo. Hiyo ni imani ya wandugu, walikuwa wakiamini kweli kama hakuna ufufuko. Na Yesu akakuta hiyo asili, sawa vile nao na asili zako labda ambayo umeamini, ambayo umezoea. Yesu naye akakuta hiyo asili ya Wasadukayo. Lakini sikia, Yesu alikuja kuvunja asili mbaya. Yaani utajuaje kama mtu ni Mkristo aliyeokoka wakati haishi tena asili ya ukabila yao, lakini ameishi asili inayotoka kwa Yesu Kristo? Na unamkuta huyo Msadukayo anaamini tu, hata kama haambiwe nini, haamini, yeye anaamini tu kama hakuna ufufuko. Na hiyo ilituma watu sana waingie katika dhambi, ilituma watu sana wawe wasipatiane, wawe watu wasikuwa na upendo, wawe watu wanaojipenda tu wao, wawe watu ambao Nifanye dhambi jinsi ninavyotaka, sababu hakuna ufufuko. Lakini kukazalika mtu mmoja aliyekuja, huyo katika kitabu chetu uchi cha Yohana sura ya kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo palikuwa na neno, neno alikuwa Mungu, neno alikuwa na Mungu, aliyevaa mwili wa mtu ni huyo neno. Wanasema neno ikavaa mwili wa mtu, na hiyo neno aliyekuja akafika duniani akakuta hiyo asili ya kusema kama baada ya hii maisha hakuna maisha nyingine. Yesu akawaambia, wamewadanganya siku za kutosha. Leo hivi mimi nimefika, nina habari mpya. Kuna maisha mengine kabla ya hii maisha, kuna maisha mengine kabla ya hii mateso, kuna maisha mengine. Yaani kuna ufufuko kisha kufa. Kufa haiko mwisho wa maisha, kufa ni kipindi cha maisha. Ninapenda nikwambie wale wanaokueleza kama kwa ajili ya nini unafuata Yesu, ndugu yangu, hata kama uyapata gari, ukizipata ni vizuri, sikataa, lakini hata kama hujaipata na watu wakakuuliza juu ya nini wewe umemfuata Yesu, uwaambie sababu yeye anakuja kupanda tumaini la mpya kwa maisha yangu. Mimi ambaye nilizani kama kifo ndio kinamaliza dunia, baada ya kifo kuna ufufuko. Mtu asikusumbue. Yaani kwa ajili ya nini mnapenda Yesu? Tunapenda Yesu sababu amepanda tumaini la mpya kwa maisha yetu. Napenda nikwambie leo, jua kama kufa ni kipindi tu cha maisha. Maisha yako haiishe mahali unapokufia, maisha yako huendelea. Biblia inasema hivi, ule anayekuwa na mwana ana uzima, sio tu uzima, lakini uzima wa milele. Napenda hiyo fasi. Biblia haiseme yule anayekuwa na mwana atapata uzima. Hapana. Biblia inasema anayekuwa na Yesu, anayepata Yesu, anayeamini Yesu ana uzima wa milele. Yaani kifo ni kipindi tu kimoja cha maisha kenye unaweza unapitia, lakini sio mwisho wako. Yaani kama una Yesu, haikuwasema utapata uzima. Kisi uko pale, una uzima tena wa milele. Na kuambia mtu mmoja, una uzima tena wa milele. Mwambie kijana, kama una Yesu una uzima tena wa milele. Kosa kila kitu kwa dunia, dada yangu, usikose tumaini. Hata kama hujapata dada, uwe na tumaini kama utapata tu. Maskini ni nani? Maskini ni mtu anayeishi bila tumaini. Kama wewe huna tumaini, uko maskini. Mimi ninaamini kila kitu ambacho sijakipata nitakipata. Usiniulize namna gani, ninaamini. Usiniulize vitakuwaje, ninaamini. Haleluya, haleluya. Nilisema nitakuwa na shida ya amen. Haleluya. Maskini mu maisha ni mtu unayemuona hana tumaini. Utaoa sijue kwa. Ambia yeye nitaoa. Kuoa ni nini? Ndoa. Kufunga ndoa, kuoa. Mtu mwenye hana matumaini unapomuuliza kaka, utaoa? Aone majira. Unawazia huku Tanzania hata majira ikipanda sana watu hawaoe. Hawaoe. Unapouliza mtu utajenga, mie kujenga, jamaa letu mzima hakuna aliyejenga. Unakosa tumaini juu ya nini? Ukimuuliza mtu utasafiri, nitapatia wapi tiketi ya kusafiri? Unakosa tumaini juu ya nini? Ukiuliza mtu wewe utafanikiwa, kwambia hapana, sijue mwi maisha yamekuwa magumu sana.
Magumu sana ni hali ya kukosa tumaini. Mtu anayekuwa na tumaini afanyake publicity ya magumu, lakini anafanyaka publicity ya tumaini. Yaani nimeamini kama watu ningali na pumzi, kama watu wanajenga, nami kuna siku nitajenga. Kama watu wamebarikiwa, nami kuna siku nitabarikiwa. Ninapenda Boni Mwaitege anasema, amini Mungu, kuko siku utafanikiwa tu. Hata unatumika utapata, tumika sana, kuna siku ya Mungu. Mungu aliumba siku sita anaachia wanadamu, lakini siku ya saba sawa leo ni siku yake. Napenda nitembee. Unapotembea siku ya kwanza uyapata henda, unapotembea ya pili uyapata henda, unapotembea ya tatu uyapata henda, unapotembea ya tano uyapata henda. Sogelea tena, endelea. Kuna siku ya Mungu kwa maisha yako, kuna siku ya Mungu kwa kazi yako, kuna siku ya Mungu kwa huduma wako, kuna siku ya Mungu. Kazi ya shetani ni kuja kuondoa tumaini kati ya Wakristo. Amekuonesha vitu visivyowezekana. Kila kitu kwako hakiwezekani. Kila kitu kwako hakiwezekani. Umemwabudu Mungu gani? Umetangaza tu haviwezekani. Unaweza oa, haviwezekani. Unaweza safiri, haviwezekani. Unaweza ishi utakaso, haviwezekani. Mimi ningali kijana mweni, ningali na sukumu. Kila kitu kwako hakiwezekani. Umemwabudu, umemwamini Mungu gani? Mungu siye tuliyemwamini. Biblia husema hakuna kitu kisilowezekana kwake. Kwake vyote vinawezekana. Kuna matasa waliozaa kwa muda wa Mungu viliwezekana. Kuna viwete walivyotembea kwa muda wa Mungu viliwezekana. Kuna vipofu walivyoona kwa muda wa Mungu vinawezekana. Kuna watu waliokuwa chini Mungu akawainua juu kwa muda wa Mungu vinawezekana. Napenda nikwambie, lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Umba tumaini, pata tumaini leo. Utakumbukaka siku ya leo. Siku utaunga ndoa yako hautajua jinsi itakuja. Na hao wakakuwa wanadharau sana, wanadharau Yesu, wanadharau. Ndio Yesu akasema, mnajuaka jina langu ingine? Asema hapana, tunajua tu wewe ndio Yesu mtoto wa Maria, Isa bin Maria. Watu wanamwacha katika ile dimension. Watu nilikwambia kama usijifie tu kuja mkanisa, lakini tafuta sana ujue, sababu upumbavu wa kwanza wa maisha ni kutokujua. Kama mtu ajue iko mjinga na iko esclave wale wanajua. Jitafutie, hapana tu kuya kanisani, tafuta kujua. Lakini Wakristo wa leo wanapenda kuja kuimba sana, lakini hawajue waliomwamini, hawajue nguvu zake, wajue uweza wake, wajue mamlaka yake. Lakini unaimbia je? Unahubiri je mtu usiyejua nguvu yake, usiyemjua? Tafuta mjua. Labda Yesu aliona hao watu wananijua tu kwa jina la mponyaji, hao watu wananijua tu kwa jina la mtu anayejiita mwana wa Mungu, hao watu wananijua tu kwa jina la mwalimu, lakini napenda niwajulishe jina langu lingine. Akawaambia, mimi si mponyaji tu, lakini jina yangu ingine ufufuko. Na kila jina ina kazi yake. Mchungaji amechunga kanisa, mwimbaji ameimba kanisani, haleluya. Mhubiri amehubiri, lakini mfufuaji naye inaomba afufue. Nimekuja kutangaza ufufuko kwa maisha ya kila mtu. Kama kuna kitu ilikufa katika maisha yako, kama kuna kitu iliharibika, kama kuna ndoa iliharibika, kama kuna imani ilicheza, kama kuna safari iliharibika, kama kuna maisha ya kiroho iliyoharibika, kama kuna maisha ya kimwili iliharibika, nimekuambia jibu la kila vitu ambavyo viliharibika ni Yesu Kristo wa Nazareti. Iko hapa, anatengenezaka vitu vilivyoharibika. Yeye ni ufufuko wa kila kitu. Kama ndoa ikiharibika, acha kwenda kwa watu kasema sema, enda kwa Yesu. Kama imani yako imecheza, acha kwenda kwa watu, enda kwa Yesu.
Alafu anasema pale ambapo tunasoma, anasema Biblia inasema hivi, kama Yesu angelifufuka, imani yetu ingekuwa bure, mahubiri yetu ingekuwa bure, kucheza kwetu kungekuwa bure, sadaka yetu ingekuwa bure, mafungo yetu yangekuwa bure, Ukristo wetu ungekuwa bure. Yaani kila mikutano tunayofanya ingekuwa bure. Ndio vile Wakorintho inatuambia, kama Yesu angelifufuka, kama Yesu angelitoka kaburini, kila kitu tungelipenda tukifanya, hata kama malaika wangetusaidia, ingelikuwa bure. Lakini ninapenda niwaambie mtu mmoja, lakini mahubiri yangu haiko tena bure. Sababu gani? Sababu ile Yesu aliyekufa hakuishia tu kwa kukufa, alifufuka. Ninapenda niambie dada aliyeimba na kaka aliyeimba, nyimbo zako haziko tena bure. Napenda niambie mtu aliyetoa hapa, matoleo yako haiko tena bure. Napenda niambie mama mchungaji, uchungaji wako hauko tena bure. Sikia, mtu anayepeleleza habari yako sio adui yako tu, anakusaidia ujulikane. Sikia, wakati Yesu alifufuka, adui walitangaza ufufuko wa Yesu kushinda hata Paulo, kushinda ule Petro. Walitangaza, wakawapa rushwa, ili mchukue hii pesa muikule na msiseme lolote. Haleluya! Acha wenda wanakupeleleza, wako wanaenda wanakutafutia soko. Huyo dada hajaolewa, huyo dada hajaolewa, huko nampeleka kwa mume wake. Ule dada hajaolewa, huko nampeleka. Ule dada unampeleka mwenyewe, unampeleka. Haleluya! Anayekupeleleza anakupeleka kwa baraka yako. Yaani usiwazie tu ni mtu mbaya. Wakati unapoenda, huyo hana kazi, huyo hana kazi. Kweli wewe maombi yako umenitafutia kazi. Huyo hana kazi, huyo hana kazi. Utaenda mpaka kueleza kwa bosi kama huyo hana kazi, na ni siku atakuwa kwa kazi. Adui yako anakufanyia tangazo, adui yako anakufanyia tangazo. Haleluya! Haleluya! Ubarikiwe Bwana. Adui wako akufanyie tangazo. Akufanyie tangazo ase ule azalake, ule azalake. Wewe ni Penina, wewe ni Penina. Unifanyie maombi kwa Mungu, sababu Mungu aone utasa wangu na ajue kama shiza lake, kusudi anipatie mtoto ambaye hatakuwa kama watoto wako. Huyo wangu ni mmoja, lakini ni mfalme. Ule wangu Samueli ni mmoja tu, lakini yeye ni mpakaliwa mafuta wa Bwana. Haleluya, haleluya, barikiwe. Haleluya. Adui zako wakufanyie tangazo. Nasema adui zako wafanyie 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 tangazo. Yesu akazarauikaka pale Betania na ngambo za huko Yudea. Walitampiga majiwe. Sasa Yesu akatoka na haya. Unajua kama kuna vitu ambavyo Mungu apendake maisha ni haya. Aibu. Ha? Na maisha yako napenda nikwambie, kama uko wa Yesu hata kuacha katika aibu. Yesu akapata aibu, wanampiga, wanataka kupiga majiwe, anakimbia. Kukimbia sio kuogopa, ni akili. Kama unaona mkubwa anakuogopa, anakukimbia kwa vita, usizani kama anakuogopa. Useme leo kabisa mimi Nimemshinda mama mchungaji na hakusema hata lolote, hakuogopa. Kukimbia sio kuogopa, ni akili. Watu wanaojishusha wanajiona wana nguvu, na kama uko mtu asiyekuwa na nguvu, unatumainia anayekuwa na nguvu ni Yesu Kristo. Ameingia upande wako na akakupigania wewe. Unaweza jua kuna mauti zingine ziko hapa ni mauti Lazaro. Unajua shida zingine ziko hapa ni shida Lazaro. Unajua utasa mwingine uko hapa ni utasa Lazaro. Unajua kukosa kazi ingine yapo hapa ni kukosa kazi Lazaro. Yaani mpango wa Mungu wenyewe. Mungu aletake miujiza kwa mtu ambaye hatashuhudia. Sio kama watu wanasikia. Mungu aletake miujiza kwa mtu ambaye hatashuhudia. Anajua huyu nikimuinua hatashuhudia kama ni mimi. Huyu nikimbariki hatashuhudia kama ni mimi. Atasema ni sababu nina mume, nimepata mtoto. Wako wangapi wanawame hawapate watoto? Kama huna moyo wa ushuhuda, umekimbiza miujiza yako mbali. Tunapoambia kanisa leo ni siku ya ushuhuda, hakuna watu wa kushuhuda. Na unapenda Yesu afanye miujiza, wao ushuhuda yake. Yesu anasema mbakie Yerusalemu, mtapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Mkijazwa ile nguvu ya Roho na mkipokea upako, hamtabakia tena Yerusalemu, mtakuwa washuhuda wangu, mashahidi. Mtaenda Yerusalemu, Yudea, Tanzania, Kongo, Rwanda, Burundi, mkinishuhudia mimi niliowajaza Roho Mtakatifu. Lazaro unayempenda ni mgonjwa, anacheka. Yaani apende kuja mwanzo. Kuna wakati ambao Mungu amekataa kuja mwanzo, anapenda aje mtu wa mwisho. Acha watu waseme, napenda nikwambie Mungu atakuja hata mtu wa mwisho. Acha watu wadharau, Mungu atakuja hata mtu wa mwisho. Wakaenda wanamwambia Yesu, mbona mtu mwenye unatuambiaka ni rafiki yako Lazaro hawendi kwa magonjwa yake? Napenda nikwambie hivi, kama Mungu akuje kwa magonjwa yako, atakuja kwa kifo yako. Kama akuje kwa magonjwa yako, atakuja kwa kifo. Wewe tu na imani kusema Mungu atafanya nini? Atakuja. Uwe tu na imani kusema Mungu atafanya nini? Atajibu. Uwe tu na imani kusema Mungu atafanya nini? Atashuka. Lazaro amefariki. Imani ya Martha inaisha. Tulizania kama atakuja akasaidia. Lazaro amefariki. Yesu anaambia wanafunzi wake, msiwe na shaka, nilifanya hivi nikamtupia ile magonjwa, haikuwa juu afe na apotee, hapana. Ile neno ilifika kusudi mwana wa Mungu atukuzwe kupitia hiyo miujiza itakayofanyika kwa hiyo jamaa. Napenda nikwambie leo, kuna mambo ambayo kama maisha yako itafungua ushuhuda. Kuna magonjwa ambayo kwa mwili yako leo itakuwa ushuhuda. Kuna maisha unayopitia shida leo itakuwa amefariki. Tena nawaambia, haiko tu juu ya wale, lakini pia juu yenu nyinyi. Ni kusudi na mwe muamini maneno ninayowafunza, jinsi amemtendea yeye, nami anauweza pia wa kunitendea kesho. Lakini kwa mtu asiyeokoka, miujiza ya Mungu kwa mtu mwingine yameleta chuki. Unaona, kuna watu wawili hapa nataka niseme. Mtu wa kwanza jina yake Kaini. Kaini wakati anapoona Abeli amekubaliwa na Mungu, wakati anapoona Abeli amekubaliwa, sadaka yake imepata kibali mbele ya Mungu, Biblia inasema akamchukia ndugu yake Abeli. Waliona Yesu baraka za mwingine ukuisha imani yao, Yaani kusema jinsi Mungu amemuinua, nami ninaamini kuna siku Mungu ataniinua. Jinsi Mungu amemtendea, nami ninajua kuna siku Mungu atanitendea. Jinsi Mungu amemponya, nami ninaamini kuna siku Mungu ataniponya. Jinsi amepata ndoa, nami ninaamini kuna siku Mungu atanipa ndoa. Nani anaamini kama kuna siku yake? Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia, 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 shangilia. Siyasikia kushangilia, shangilia Bwana. Njoo maana ujiunge na anayeinuliwa kusudi uinuliwe. Mwenye anainua anaweza kuinua. Ukijiunga na mwenye anainuka unaweza ukaonekana, sababu mwenye anainuliwa akiwa juu, nawe unamsogelea, na wewe utaonekana. Hivi mimi niko hapa naonekana na watu wote, lakini wenye wiko hapa waone wenye wiko hapa. Ukipenda watu wote wakuone, usinipigie mabombe, sogelea pembeni yangu. Wa hapa watakuona, wa hapa watakuona, wa hapa watakuona. Mwenye na Mungu asikiake wivu na chuki na kuinulia mwingine, lakini anafurahika kusudi yeye na yeye ajiunge na aliyeinuliwa, kusudi naye ainuliwe. Ese mtu mwana sikia kama Yesu amefika, Biblia inasema wakapata akili, wakasema hivi tumeona nyota yake, hatutabakia hapa. Wamajusi na wale wachungaji wakasema hivi tumeona kuinuliwa kwake, hatutabakia hapa, sababu tukibakia hapa maisha yetu haitabadilika. Tunaenda tukutane na yule ambaye iko Bwana wa mabwana, huyu ambaye amezalika, huyu ambaye ameinuliwa. Tumeona nyota yake, tumemfuata kusudi na sisi tuonekane. Wamajusi wakaenda wakafika mbele ya Yesu, wakamwabudu, wakamtolea tunu, manukato, uvumba na dhahabu. Sababu gani? Sababu alijua kama Yesu ameinuliwa. Haleluya! Ukiambatana na mtu anayeinuliwa na wewe utainuliwa. Kusudi Yesu akufanye wewe kuwa rafiki yake na akuje, inaomba mkuwe na mawasiliano, mapatano. Haiko vile tusema, haiko vile. Kama Yesu anabebaka yako nakwambia atakurudishia. Nasema kama Yesu anabebaka yako nakwambia atakurudishia. Nasema Yesu akurudishie. Nasema Yesu akurudishie. Akasema mume, napenda kuishia kusema hivi. Aweze kuomba Mungu ashushe moto kwa madhabahu kama uyasiliana na kujenga madhabahu.